Nam, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Umoja wa Mataifa waandaa sherehe za mwaka mpya wa Kichina ukisisitiza umoja wa kitamaduni. Miji ya kusini ya Gaza inakumbana na changamoto kubwa katika juhudi za kujenga upya ikiwa na rasilimali chache. Na soko la gesi asilia nchini China laendelea kukua. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Nam, karibu tena. Ofisi ya Umoja wa Mataifa jijini Nairobi hivi karibuni iliandaa sherehe za kuvutia za mwaka mpya wa Kichina ikiadhimisha mwaka wa nyoka na kukuza maelewano ya kitamaduni kama nguzo ya umoja wa kimataifa. Tukio hilo lililoandaliwa kwa ushirikiano wa ubalozi wa China nchini Kenya na shirika la utangazaji la China CMG lilikutanisha wanadiplomasia, maafisa wa serikali na wawakilishi wa kimataifa kusherehekea tamasha hilo maarufu kabla ya Februari 10. Basi nilizamia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Ofisi ya Umoja wa Mataifa jijini Nairobi siku ya Jumatano iliandaa sherehe za kuvutia za mwaka mpya wa Kichina ikiadhimisha mwaka wa nyoka na kukuza maelewano ya kitamaduni kama nguzo ya umoja wa kimataifa. Tukio hilo lililoandaliwa kwa ushirikiano wa ubalozi wa China nchini Kenya na kundi la vyombo vya habari vya China yaani CMG lilikutanisha wanadiplomasia, maafisa wa serikali na wawakilishi wa kimataifa kusherehekea tamasha hilo maarufu kabla ya Februari 10. Mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Mataifa katika ofisi ya Nairobi, Zainab Hawa Bangura, alisisitiza jukumu la tamasha hilo katika kukuza uelewano wa kitamaduni.
It is worth noting that on the 4th December 2024, UNESCO officially inscribes Spring Festival Social Practices of the Chinese People in celebration of traditional New Year onto the representative list of the intangible cultural heritage of humanity. This snake in the Chinese zodiac symbolizes intuition and strategy, and the wood element represents growth and planning.
Aidha, alibainisha jinsi maudhui ya tamasha hilo yanavyolingana na dhamira ya Umoja wa Mataifa ya amani na mshikamano. Balozi wa China nchini Kenya, Guo Haiyan, alieleza dhamira yake ya kuimarisha uhusiano kati ya China na Kenya.
Kama balozi wa 18 nchini Kenya, nitashirikiana na timu yangu na wenzao wa Kenya ili kuimarisha urafiki wetu na kupanua ushirikiano katika sekta mbalimbali.
Tukio hilo lilionyesha urithi tajiri wa kitamaduni wa China, likijumuisha maonyesho ya sarakasi, uandishi wa kaligrafia, vyakula vya Kichina na maonyesho ya mitindo. Wasanii wa kung fu na opera kutoka mkoa wa Henan waliburudisha waliohudhuria kwa maonyesho ya kuvutia ya mila za Kichina. Sherehe za mwaka huu zimefuatia hatua ya UNESCO ya Disemba mwaka jana ya kutambua tamasha la majira ya mchipuko kama urithi wa kitamaduni usioshikika na sikukuu inayozunguka katika kalenda ya Umoja wa Mataifa. Bangura alibainisha umuhimu wa hatua hii akisema kwamba inaonyesha uzito wa diplomasia ya kitamaduni katika kukuza umoja wa kimataifa. Jane Makori, naibu mkurugenzi mkuu wa Kenya anayeshughulikia masuala ya Asia na Pacific, alituma salamu za heri kwa wananchi wa China.
Sisi tunawatakia mazuri. Hii mwaka mpya ilete uhusiano ikue sawa na strong na watu wawili, watu wa nchi zote mbili wakuwe na deeper understanding ya umuhimu wa utamaduni kuleta ushirikiano wa nchi mbili pamoja. Na kwa hivyo tunawatakia maisha mazuri, wakuwe na furaha.
Wakuwe na good health, ndio pamoja tuweze kufanya kazi pamoja, tulete ushirikiano hata stronger tukiendelea.
Balozi Guo alieleza mwaka mpya kama wakati wa familia kuungana na kutafakari, pamoja na fursa ya kuchochea kasi mpya ya ukuaji na ustawi wa dunia. Mwaka wa nyoka unawakilisha hekima na uvumilivu, ukitoa ujumbe wa pamoja wa kufufua matumaini. Kwa sasa tamasha hilo limejumuishwa rasmi katika kalenda ya Umoja wa Mataifa, likizidi kuimarika kama ishara ya umoja, matumaini na maelewano duniani. Kwingineko ni kwamba soko la gesi asilia nchini China liliendelea kukua kwa kasi mwaka jana, huku matumizi yakiongezeka kwa mita za ujazo bilioni 30. Ukuaji huu unasaidia juhudi za nchi hiyo za kupunguza uzalishaji wa kaboni kwa kuachana na matumizi ya makaa ya mawe. Caroline Nasoro akiwa mjini Beijing ana ripoti zaidi.
Soko la gesi asilia nchini China liliendelea kukua kwa kasi mwaka jana, huku mahitaji na uzalishaji vikiongezeka zaidi ya matarajio. Kulingana na ripoti ya viwanda katika mwaka huo, matumizi ya gesi asilia yaliongezeka kwa mita za ujazo bilioni 30.5 sawa na asilimia 7.8 na kufikia jumla ya mita za ujazo bilioni 422 kama ilivyoripotiwa na Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Teknolojia ya Shirika la Kitaifa la Petroli la China.
Gesi asilia ipo katika enzi ya maendeleo makubwa. Uzalishaji wetu wa kila mwaka wa gesi asilia umeongezeka kutoka takriban mita za ujazo bilioni 160 mwaka 2018 kwa zaidi ya mita za ujazo bilioni 14 kila mwaka. Hayo ni mafanikio makubwa.
Kiwango hiki cha ukuaji kilichozidi matarajio kinaashiria juhudi za China za kuachana na matumizi ya makaa ya mawe ili kupunguza uzalishaji wa kaboni. China iliendelea kuongeza uzalishaji wake wa gesi asilia kwa zaidi ya mita za ujazo bilioni 10 kila mwaka kwa mwaka wa nane mfululizo, huku uzalishaji wa mwaka ukiongezeka kwa asilimia 5.7 na kufikia mita za ujazo bilioni 248 mwaka jana. Inakadiriwa kuwa uzalishaji huo utazidi mita za ujazo bilioni 259 mwaka huu na ukuaji wa asilimia 4.1 kwa mwaka. Kadri uzalishaji unavyoongezeka, mtandao wa mabomba ya gesi asilia nchini China umeendelea kuboreshwa. Mwaka jana, kilomita 3,500 za mabomba ya gesi asilia ya masafa marefu yalijengwa nchini China na kufanya jumla ya urefu wa mabomba hayo kufikia kilomita 128,000. Uwezo wa kupokea gesi asilia iliyoyeyushwa yaani LNG nchini China uliongezeka kwa tani milioni 23.5 kwa mwaka.
Wakati wa msimu wa joto wa mwaka 2023 hadi 2024 tulionyesha uwezo wa kushughulikia hali ya hewa ya baridi kali mara kwa mara. Ugavi wa juu zaidi wa gesi asilia kwa siku nchini kote ulifikia mita za ujazo bilioni 1.5 na kukidhi mahitaji ya wakazi kwa ufanisi.
Baada ya kuathiriwa vibaya na mafuriko msimu wa joto uliopita, mji mmoja katika jiji la Huludao, mkoa Liaoning, kaskazini mashariki mwa China, sasa umeweza kurejesha maisha ya kawaida na unaimarisha kilimo cha ndani kupitia maendeleo ya biashara ya mtandaoni. Wilaya ya Jianchang katika Huludao ilikumbwa na mvua kubwa mwezi Agosti mwaka jana, ambayo ilisababisha mafuriko makubwa, kuharibu nyumba, mashamba na kusababisha usumbufu mkubwa kwa maisha ya wakazi, hasa katika kata ya Yangmaiyangzhi. Hamis Darwish anatueleza zaidi.
Wakulima zaidi ya 10,000 wa uyoga wa shiitake katika kata hii ambao wamekuwa wakishughulika na tasnia ya uyoga kwa mwongo mmoja walikumbwa na hasara kubwa kutokana na mafuriko yaliyoharibu mashamba mengi ya uyoga, vifaa na maghala yao. Ili kukabiliana na hali hiyo, Serikali ya eneo hili iliamua kutumia majukwaa ya biashara ya mtandaoni ili kusaidia wakazi kufikia masoko.
Uzalishaji wetu wa uyoga wa shiitake ulikuwa ukitegemea mauzo ya nje kabla ya janga hili. Baada ya mafuriko, bei ya uyoga wa shiitake ilishuka, hivyo tulilazimika kutafuta njia mbadala na kuanzisha biashara ya mtandaoni ili kuwasaidia kila mmoja kupata faida zaidi.
Zaidi ya miamala 600 ilifanyika katika tukio la kwanza la mauzo kupitia mitandao, na sasa kata hii inashuhudia manunuzi ya kila siku yanayozidi 3,000. Kadri sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina inavyokaribia, mashamba yote ya uyoga wa shiitake katika kata yanatarajiwa kuwa na uzalishaji kamili, ambapo uzalishaji wa kila siku unatarajiwa kufikia kilo 150,000. Kwa sasa malori yaliyojaa shiitake hutumwa kila siku kwa mikoa mbalimbali kote nchini China.
Hatuogopi kazi ngumu na hatutashindwa na changamoto hizi. Katika siku zijazo tutaunda ajira zaidi kwa watu na kusaidia kuongeza mapato yao ili kuboresha maisha yao.
Soko la biashara ya shiitake sasa linajengwa katika kata, likiwa na maeneo ya kuhifadhi baridi na majukwaa ya biashara ya mtandaoni, huku ujenzi wa miundombinu mipya baada ya janga ukiendelea kwa utaratibu.
Mji wa Rafah katika eneo la kusini mwa Gaza sasa unalenga juhudi zake za kusafisha magofu yaliyosababishwa na vita na kujenga upya baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas. Simiyu Wanjala anaarifu zaidi.
Kama hatua ya kwanza ya ujenzi upya, miji ya kusini mwa Gaza inaipa kipaumbele kurekebisha barabara zilizozuiliwa na magofu ili kurahisisha kurejea kwa wakazi kutoka kambi za wakimbizi.
Kwa sasa changamoto kubwa ni kufungua tena barabara kuu za mji. Tunajaribu kutengeneza barabara pana ili magari yaweze kupita, lakini hili ni kutolea magofu kando ya barabara, sio kuondoa kabisa. Kiasi cha magofu ni kubwa sana, na bila mashine nzito ni vigumu kwetu kufanya kazi hii.
Huko Rafah, mamlaka za mitaa zimepanga kusafisha magofu yaliyojaa kwenye barabara za mji katika siku 10 zijazo. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inakadiria kuwa itachukua takriban miaka 21 kusafisha magofu na mabaki ya zaidi ya tani milioni 50 yaliyosababishwa na operesheni za kijeshi za Israel katika ukanda wa Gaza. Licha ya hali ngumu, wakazi wanarejea Rafah na mara moja wanaanza kusaidia mamlaka za mitaa katika juhudi za usafi.
Sasa hivi hatuwezi kuelewa kikamilifu kiwango cha uharibifu wa mji huu. Ikiwa mambo yataenda sawa, tunatarajia kugundua katika kipindi kijacho kama mitandao ya maji na mifumo ya mifereji ya maji taka imeathirika kutokana na vita. Kile unachokiona sasa ni buldoza zetu karibu zote. Tunafanya kazi kwa bidii kufungua mitaa kuu. Idara ya ulinzi wa kiraia pia inafanya kazi na jamii ya kimataifa na mashirika husika kutafuta mabaki ya milipuko na kujiandaa kwa kurudi kwa watu zaidi. Maandalizi ya michezo ya 9 ya majira ya baridi ya Asia yamekamilika. Taarifa hii ni kwa mujibu wa wasemaji wakuu wa michezo hiyo walipokuwa wakizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Jumatano katika mji wa Harbin, mji utakaotumika kuandaa michezo hii. Tom Wanjala ana maelezo zaidi.
Zaidi ya wanamichezo 1270 kutoka nchi na maeneo 34 barani Asia wamejisajili kushiriki na kufanya toleo hili la michezo ya majira ya baridi ya Asia kuwa kubwa zaidi kwa idadi ya mataifa na wanamichezo wanaoshiriki. Hii ni kwa mjibu wa Zhang Haihua, msemaji mkuu ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa kamati ya maandalizi na naibu meya wa Harbin.
Tukio hili litahusisha michezo ya barafu na theluji ambayo itafanyika kwenye kumbi 5 za michezo ya barafu mjini Harbin na kumbi 8 za michezo ya theluji katika kituo cha kuteleza cha Yabuli.
Ili kuhakikisha kila kitu kitaenda vizuri wakati wa michezo hiyo, kamati tendaji ilipanga kwa uangalifu mashindano 17 ya majaribio ambayo yote yalikamilika Alhamisi.
Mashindano haya ya majaribio yametuwezesha kutathmini kwa kina utendaji wa kumbi, Vifaa, usaidizi wa vifaa na shirika la mashindano.
竞赛组织，以便 于正赛工作时间我们的竞赛团队和场馆团队更 好 的优化 和结合。
Mchakato huu unasaidia kuboresha na kuimarisha uratibu kati ya timu za mashindano na wafanyakazi wa kumbi mara michezo itakapoanza.
通过设施赛全面 检验场馆运行。
Michezo ya 9 ya majira ya baridi ya Asia iliyopangwa kufanyika kuanzia Februari 7 hadi 14 mjini Harbin mwaka huu inaashiria tukio kubwa la kwanza la kimataifa la barafu na theluji nchini China tangu michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya Beijing mnamo mwaka 2022.
Na katika sehemu yetu ya Ifahamu China hii leo, mwenzangu Zakia Pong anatufahamisha jinsi kuongezeka kwa maeneo ya mazoezi na michezo nchini China kumechangia ongezeko la watu wanaofanya mazoezi nchini humo. Hebu tujiunge naye Zakia Pong.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Tangu kuibuka kwa seti ya kwanza ya mazoezi mwili kwa njia ya redio katika miaka ya 1950 mpaka kampeni ya sasa ya afya ya kitaifa, idadi kubwa ya Wachina wazee ama vijana, mijini ama vijijini, wanashuhudia manufaa ya michezo, na hii ni kutokana na ongezeko la upatikanaji wa maeneo ya michezo kwa umma. Hivi karibuni, tukio la mazoezi mwili kwa njia ya redio la shindano la kwanza la kujenga mwili la China katika kanda ya kaskazini nchini China lilifanyika Tianjin na kuvutia washiriki zaidi ya 200 kutoka miji ya Beijing na Tianjin, mikoa ya Hebei na Shanxi na mkoa wa Mongolia ya ndani. Kama zoezi linalofanyika zaidi, mazoezi mwili kwa njia ya redio yamekuwa desturi ya China kwa miaka zaidi ya 70. Hivi leo mazoezi mwili kwa njia ya redio yamebadilika na kufikia toleo lake la 9, na mitazamo kuhusu ujenzi wa mwili imebadilika katika miongo 7 iliyopita. Bustani ya mazoezi ya Bijianshan iliyoko Shenzhen mkoani Guangdong, kusini mwa China, imeibuka kama sehemu ya burudani kwa wapenzi wa michezo, ikitoa sehemu za kutembea za teknolojia ya 5G, sehemu za mazoezi ya mwili za kisasa za nje, maeneo ya kufanya yoga na pia viwanja vya michezo ya soka, mpira wa kikapu na mpira wa vinyoya. Maendeleo kama hayo yamefanyika katika maeneo ya vijijini pia. Kaunti ya Langao iliyoko Ankang katika mkoa wa milima wa Shanxi kaskazini magharibi mwa China ulikuwa na maeneo machache ya umma katika siku zilizopita, lakini sasa kutokana na kuongezeka kwa upatikanaji wa maeneo kama hayo ya umma, wakazi wa huko wanafurahia aina mbalimbali za mazoezi ya mwili. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na kwenye sehemu yetu ya kujifunza Kichina ambayo tulianzisha hivi majuzi, katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Jiunge nasi ili kujifunza maneno, misemo na tamaduni mbalimbali za Kichina. Endelea kujifunza Kichina.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote.
第五课，
我6岁。
Leo tunajifunza namba.
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
这是几？
5。
这是几？
9。
这是几？
2。
这是几？
6。
这是几？
8。
Sasa tutajifunza maneno mapya. Tafadhali soma baada ya sauti zilizorekodiwa.
岁岁也也多大多大？
Kinachofuata tuangalie matumizi ya maneno haya.
岁岁。
Tafadhali jibu swali langu.
你几岁？
我6岁。
多大多大？
Tafadhali jibu swali langu.
你多大？
我6岁。
也也。
Tafadhali jibu swali langu.
他几岁？
他也6岁。
Gurudumu la msamiati. Tucheze mchezo. Zungusha gurudumu kubwa. Tafadhali soma msamiati unaosimama kwenye sindano. Je, uko tayari?
也大岁多哥弟姐。
Kazi ya nyumbani ya leo ni kusoma maneno mapya. Kesho tutaendelea kucheza michezo ya maneno.
再见。
Na kufikia hapo ndipo ninapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Mimi ni Jacob Mogona, nasema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.